Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya mada yangu nilizungumza, kuna jambo moja tu ustadhi alieleza mwanzo, asema tulizungumze. Yeye amepachika sifa asema mufti na nini, lakini ndugu zangu Waislamu, sisi wanazuoni twasaidiana. Wajua gari likizima kwenye mlima hawatafuti mabouncer. Yule aliyoko hata kama mbavu zake nyembamba bidi asukume gari iende, si ndivyo? Sasa sisi hatuwezi sema hatuwezi saidiana. Haya tunayozungumza ndugu zangu Waislamu, tusaidiana, tutarajia tufike salama kwa Mwenyezi Mungu. Pale tunakosea, wasomi wakisikia wataturekebisha. Tutazungumza kusaidiana, kupeana nasaha, lakini nia zetu ni khalis liwajhi llah, hatutangazi wanachuoni wala nini, hatuna ilmu ila tutayamama. Kuna suala moja ambalo limezungumzwa nafikiri muhadhara wa juzi na Sheikh Hamza, Ustadh Hamza, masala ya Arafa. Na sisi, mimi binafsi nisingefurahi tujalie kwamba hii mihadhara tumeweka mahali pa kujadiliana au kueleza khilafu. Haya masala ya khilafu za wanazuoni mara nyingi yametuvuruga mioyo zetu, yameleta athari ambayo si nzuri. Wakati mwingine mtu anakusikiza na vizuri na furaha, akishajua wewe watafautiana na yeye msimamo fulani, haji tena, hataki hata kukusikia. Umezungumza neno moja akakuelewa kwamba wewe una msimamo tofauti na wake, khalas, wewe huna maana tena kwake, na ile raha inaondoka. Na si masala ambayo ikhtilafi ya wanazuoni yatakana ibaki kwao, wanazuoni wenyewe wakutane waelezeane kwamba bana, hapa ulichukua msimamo huu na ushahidi huu wa hadithi ni vipi, mimi naielewa hivi, wazungumze. Lakini sasa shida iliyopo, wanazuoni huzozana kwenye mitandao na nini, kweli na tija. Sasa wale wasiosoma sasa wanashabikia yale matusi wanaojibizana wale watu, faida ya ilmu hamna tena, na si vizuri. Suala la Arafa sidhani kama ni swala lina ugomvi. Tukichukulia mahesabu hii Changamwe, umri kama mzee wetu hapa amefunga Arafa ngapi? Ha? Arafa nyingi sana. Siwezi mfundisha leo mimi kufunga Arafa, si mambo ya kweli, kudanganyana hapa. Mzee ana umri miaka 80, ana miaka 70, mtu ana umri miaka 60, tangu abalighi amefunga Arafa ngapi? Si nyingi eh? Sasa tutakuja leo tumfundishe Arafa yako wafunga vipi? Wakati huo alioishi hakukuweko mashekhe, ha? Walikuwa hawana elimu wote, ha? Kwa nini tulete vurugu zaidi? Mimi nimeulizwa siku moja msikiti Nuru pale na mzee mmoja baada ya darsa, Arafa ni lini? Kaambia wewe, kwani wewe wajua Arafa kuliko mimi? Wewe ulianza kufunga Arafa kabla mimi sijazaliwa. Kwa nini unaniuliza leo Arafa ni lini? Ametaka tujue. Nikamwambia wewe muulize imamu wa hapa, mimi ni imamu wa msikiti wangu mwingine kule. Wewe si ratibu wangu, muulize imamu wako. Usiniletee ugomvi na imamu wa msikiti hapa. Mimi mwenyewe nikamwambia bwana, hapa kuna imamu wa msikiti. Mimi nimekuja kutoa darsa, kujibu suala la Arafa si langu. Mimi nitamjibu raia wangu kule Arafa ni lini. Ni masala yanaleta ugomvi. Na ukweli kuna wanazuoni ambao wameajibu haya masala kwa ikhlas. Unajua ilmu ni amana, unapojibu swali ni dhima kwa Mwenyezi Mungu. Wale watu ulioeleza vipi na ukweli uliozungumza vipi. Mathalan, mfano suala la kuhusu Arafa ni moja, watu wafunge na Arafa ya kule au wapi, ni suala limeulizwa kila mwaka na majibu yanayojibiwa na wanazuoni yamebaki kwenye vitabu. Kuna mwanachuoni ambaye ni maarufu sana, Nimejaribu kunukuu majibu yake. Ana kitabu chake mwanachuoni ambaye ni mufti wa Diyaru Saudia, katika kuna kitengo cha wale wanazuoni Hayatu Kibari Ulama, wanazuoni wakuu wa Saudia wanaohusika na fatwa za masala ya dini. Huyu mwanachuoni ana kitabu chake anakiita Majmuu Fatawa wa Rasailu Fadailu Sheikh Muhammad wa Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen. Muhammad Saleh Al-Uthaymeen ni katika wanazuoni waliopita katika kitengo cha waliokalia kiti ya mufti, na ana kitabu chake Majmuu Fatawa, ameeleza volume ya 20 hicho kitabu, ameeleza masala ya kuhusu fiqh, kufunga na nini. Katika hiki kitabu aliulizwa suali huyu mwanachuoni, idha ikhtalafa yawmu Arafa natijatan liikhtilafi almanatiq almukhtalifa, yani ikitofautiana siku ya Arafa kwa sababu ya tofauti ya miandamo ya mwezi katika ulimwengu, kila mahali unavyoandama kuandama kwa mwezi, fahal nasumu tab'an liruyati albalad allati nahnu fiha, je, tutafunga Arafa kwa kufuata ule mwezi sisi tuko pale tulipo, am nasumu tab'an ru'yat alharamain, au tutafunga kufuata mwezi wa Maka na Madina? Sheikh anaulizwa, ikitokea ulimwenguni kwa sababu ya tofauti ya mwezi unavyoandama, mwezi ulikuandama kwingine, tarehe imepishana na huku, je, sisi tutalazimika kufunga na mwezi wetu tarehe ilivyokwenda, ama tutafunga na tarehe ya Maka na Madina? Sawa. Faajaba fadilatuhu, huyu shekhe akajibu, yeye ndiye anajibu, sema hadha yubna ala ikhtilaf ahli alilm, asema hili swala litakwenda kulingana na tofauti ya wanazuoni, uamuzi wao na ushauri wao. Wasawab, lakini jawabu la kweli lililo sawa, annahu yakhtalifu biikhtilafi almatali, saumu ya Arafa itatofautiana kutofautiana na mwandamo wa mwezi. Si maneno yangu nasoma. Famathala, nasema mfano, idha kana alhilalu qad ru'iya bimakka, mfano mwezi umeonekana Makka, wakana hadha alyawm huwa alyawm at-tasi, kulingana na mwezi ulivyoonekana Makka imefika siku ya 9. Waruya fi baladin akhar qabla Makka biyawm, na mwezi mwingine na mwezi mwingine alitoshawishi. Huyu shekhe anasema ikiwa mfano, anatoa mfano, anasema umeonekana mwezi ilipofika 9 Arafa huku kwetu, mji mwingine katika ulimwenguni umeonekana kabla ya Makka kwa siku moja. Wakana hadha al-yawm, wakana yawm Arafa indahum al-ashir, na ikawa kule kwao hisabu yao itakuwa siku yetu ya Arafa kwao ni 10. Ametoa mfano huo kama itatokea, asema mfano kwetu ni 9, wao wakaona kabla Maka kwa siku moja, ikawa kwao ile 9 yetu kwao ni ngapi? Ni 10. Fa innahu la yajuzu lahum an yasumu, wao hawafai wafunge hadha al-yawm, hawafai wao kufunga siku, li'annahu yawmu Eid, kwa sababu kwao wako siku ya Eid. Maneno ya Sheikh Saleh Uthaymeen. Wakadhalika law qudira annahu taakharat ar-ru'ya, pia hivyo hivyo ikichukuliwa kwamba mwezi umechelewa al-Makka, umechelewa yani kuandama Makka wametangulia. Wakana leo mutasi fi Makka, ikawa tarehe 9 yetu ya huku Makka huwa thaminu indahum, kwao ni siku ya 8. Fa innahum yasumuna yawma at-tasi' indahum, wao watafunga siku ya 9 yao liyaumi al-ashiri fi Makka, ambayo itakuwa ni 10 huku kwetu Makka. Tunaelewana vizuri?
Haya maneno anazungumza Sheikh Uthaymeen, asema hadha huwa alqawlu rajih, hii ndiyo kauli yenye nguvu kuliko zote. Hadha huwa alqawlu rajih lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu mtume anasema idha raaitumuhu fasumu, munapouona mwezi fungeni, wa idha raaitumuhu faaftiru, na mkiuona fungueni. Mmenielewa vizuri? Haya ndio majibu ndugu zangu Waislamu. Sasa tuseme nini sisi hapa? Majibu si yangu, ya Sheikh Uthaymeen, mwanachuoni yuko Makka, tena katika kitengo cha mufti. Amefariki Sheikh, lakini kitabu kiko Majmuu Fatawa. Mimi nashangaa, hivi ni kweli kwamba wanazuoni hawaoni hivi vitabu? Ha? Kuna shida gani? Tena wacha hivi kwamba tumesoma kwenye kitabu, kuna mpaka clip wanaulizwa hasa kule wakiwa Masjid al-Haram, huwa wale mashekhe wana viti wanakaa, wanaulizwa na wale mahujaji, bana hili swala vipi na nini? Anasema bana kila mmoja, kila mji wana mwezi wao. Sasa ikiwa rai ya wanazuoni kwamba ni vizuri tuwe pamoja, tuwe na mwezi mmoja, si ndio? Tuwe na Arafa moja, rai nzuri. Basi kwa nini iwe Arafa na tarawehe iwe moja? Kwa nini Arafa peke yake? Maka na Madina tarawehe wanasali raka ngapi? Naam. Maka na Madina tarawehe yao wanasali kina Sudesi wanasali 23, rakaa 20, tarawehe yao 23, sawa?
23, 20,
Mbona hatui pamoja? Kwa nini hii peke yake? Ulimwengu mzima tuwe tarawehe moja. Mbona ikimalizika Arafa yale mengine watu wanarudi kivingine? Maka wanasali 23 tarawehe, Madina wanasali 23 tarawehe, na tutataka tuwe pamoja. Basi na Arafa ikiwa moja na tarawehe ulimwengu mzima iwe moja. Mbona haiwi na ukweli tukaelewa? Nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Haiwezekani ushikilie huku unaachilia huku. Ukiamua kwenda njia moja iwe moja hiyo hiyo. Au tunasema ndugu zangu Waislamu, kama tutakubaliana Arafa iwe moja na tarawehe watu wasali moja, tufuate kule kule Maka. Mwezi wa Maka tunafunga na mwezi wa Maka, Arafa ya Maka na tarawehe tusalia Maka 23. Mbona twagawanya tarawehe? Tusali 11.
8,
Kwa nini? Shida iko wapi? Shida ni nini? Na wanazuoni hawa hawa wanaokazia Arafa lazima iwe na Maka, tarawehe ndio wanaongoza 13. Wanasali 11 tarehe raka 8 3 tarawehe. Kwa nini hapa wanageuka na kibla ni kule na tarawehe si ni umoja? Tuchinje pamoja, tufunge pamoja, tarawehe pia iwe moja. Shida iko wapi? Kama ni ikhlasi kweli lillah, shida iko wapi? Nafikiri tumeelewana. Sisi hatulazimishi mtu asali afunge. Wewe mwenye kufunga, funga wewe unavyotaka. Mimi siwezi kukuambia funga tarehe gani, shauri yako. Kwani ngoja ishai tusipoadhini hutakuja kusali? Ha?
30.
Na Arafa pia funga, wajua wewe wafunga lini. Usitete kero hapo. Kuja kutaka masala mengi kwetu. Mimi sioni hata haya masala ya acheni kwanza kuwauliza mashehe. Msituulize haya masala, mnaleta ugomvi tu. Sababu tukiyazungumza kama hivi mwingine anaudhika na sisi tunazungumza ukweli. Wewe wajua Arafa yafungwa vipi? Kama vile unajua kusali alfajiri ni saa ngapi. Na kila mmoja anajua Arafa yafunga vipi. Sikuna mleta kero. Ukiandama mwezi mfungo tatu, wewe mwenyewe amua utafuata kule, utafuata hapa. Usituulize sisi. Kwani unatuuliza? Mbona ikimalizika Arafa hutuulizi tena namna kuswali, masala mengine ya ibada na ni mbona mtuulizi? Huo mnatuchafua roho tuna haya masala. Alafu jambo moja lingine, mfano kama ni kupewa ushauri hata Chief Kadhi, ingekuwa bora hata Chief Kadhi asitangaze mwezi, ahusike na ashughulike na mambo ya ndoa, talaka na mila, achane na mwezi. Hao watu ni kero, kwa sababu hata Chief Kadhi asipotangaza hivi, mnataka kutuambia Ramadhani hawa watu hawatafunga? Ha? Sio watafunga. Chief Kadhi afunge ile ofisi anayokwenda kutangaza, anyamaze kimya. Hivi siku ya pili mwezi umeandama, watu hawatafunga. Wale wanaofunga na Saudia wataamka na saumu yao, watakaofunga na mwezi hapa watafunga na saumu yao.
Sasa ajabu ni kwamba Chief Kadhi anatangaza ule mwezi na tarehe. Akitangaza mwezi wa hapa kwamba Chief Kadhi ni kiongozi, tuwe pamoja, wale wengine hawakubali. Ikitangazwa Ramadhani ya kufunga mwezi wa hapa, huwa washafunga tangu jana moja, hawakumsikiza kadhi. Sawa, hivi ametangaza. Wale ambao wenyewe msimamo wao tarehe wanaojua ya sawa ni kufuata mwezi hapo umeandama, watafunga Arafa nyingine, watasali siku nyingine. Sasa nini kadhi anafaidika nini kutangaza? Faida yake nini? Kwa sababu ukitoa amri atakana amri ifuatwe, haifuatwi upande huu wala haifuatwi upande huu. Kadhi akifuata, akitangaza imekuja sawa na hawa watamfuata, imekuja sawa kwa kwingine hawamfuati, ikija sawa kwa hawa, hawa huku hawamfuati. Yeye angenyamaza hili swali, mimi sioni faida ya Chief Kadhi kutangaza mwezi, haina faida. Angenyamaza kabisa, akashughulika na masala ya ofisi ya kadhi, mambo ya nikaha, mirathi, talaka na nini, خلاص. Watu wenyewe upande huu wana mashekhe wanaowategemea kuwapa fatwa zao, upande huu wana mashekhe wao, wala hawamsikizi kadhi, wanasikiza msimamo wa mashekhe wao. Hawa wanasikiza msimamo kadhi, angalie shughuli yake, hao wenyewe watajiendeza wenyewe hawa. Mimi sioni kama kuna faida, au mnasemaje bwana? Tumeelewana vizuri? Kama nimezungumza mahali pabaya nimeudhi mtu, mtatusamehe ndugu zangu Waislamu. Wama uridu ila alislam. Mimi nimezungumza ni masala ya dini, pengine inaweza kuwa limemkaza mtu mahali ameona nimezungumza vibaya, la, hatukukusudia hivyo. Tutasameheana katika uzungumzaji na nini, wala hatulazimishi mtu atufuate, wala sisi hatuna kima kwamba ni watu wakubwa tuseme tusikizwe, la, sisi hatumo hata katika listi ya wanazuoni. Tunazungumza haya masala kusaidiana, kupeana fikra, wala hatusemi tusifuate kwa lolote. Wanazuoni wapo wakubwa ambao wenyewe wajulikana, pande hii, pande huu mwingine na pande mwingine. Sawa. Asalamu alaykum wa rahmatullah.